Hizi ni faida za maumivu unayoyapitia. Pengine labda unakataliwa, ndio, pengine labda umepoteza mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako, labda pengine umepoteza watoto wako, au pengine labda umepoteza mume wako, mke wako, mpenzi wako, na vyovyote vile maumivu ya aina yoyote ila yale ambayo unayapitia sasa hivi, au pengine umekataliwa sana, au pengine labda unashindwa sana, kila unapoanzisha jambo jipya unaona kama vile ndo hatima maisha yako imefika, au fursa yako imefika, au muda wako umefika. Baadaye yanatokea maumivu, pengine inakuwa vile. Sasa naomba ujue kwamba wewe ndani yako una kitu, na hicho kitu ndicho kinachopigwa vita na wala sio wewe. Wewe hauna tatizo. Unaweza ukawa unajiuliza, mbona mimi tu, mbona mimi tu, kila siku ni mimi tu, kila siku ni mimi tu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi unaweza ukabonyeza subscribe ili ujiunge nasi, na unaweza ukabonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, ukabonyeza na hiyo alama ya kengele, alafu utakuwa mwanafamilia kabisa katika chaneli hii na utaendelea kupata taarifa zetu mpya na kila mafundisho ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Pengine labda unakuwa unajiuliza sana, mbona mimi tu hivi, mimi Mungu sio nimekukosea, Mungu hunipendi. Yani usithubutu kabisa, usithubutu kusema hivyo, usithubutu kusema maneno mabaya. Sio kwamba Mungu hakupendi, ni wewe tu, sio kwamba labda unakufuru sana na Mungu, ni wewe tu, sio kwamba labda eti wewe una tatizo sana. Hapana, kuna kitu ndani umekibeba, na hicho kitu ndicho kinachopigwa vita. Na hiyo vita usifikiri ni watu tu, inaanza kule rohoni, unapigwa wewe, unapigwa wewe bila kujua. Hata huyo anayekufanyia na yeye hajui, ila pamoja na kwamba wanakupiga vita, haimaanishi kwamba wamekuzuia na haimaanishi kwamba maisha yako ndio yameishia hapo. Maisha bado yanaendelea, miaka bado inakuja. Hata kama hauoni njia, kuna namna ya kuyageuza maumivu kuwa fursa kesho. Kwanza, kabla hujaanza kugeuza, kabla sijakufundisha hizi njia za kugeuza, jua kwamba kuna kitu nacho ndani yako umekibeba. Nikupe mfano. Ukimwona mbwa amebeba nyama, alafu anapita barabarani, alafu hiyo barabara wamejaa mbwa wengine wengi, unafikiri nini kitatokea? Pengine bado hujanielewa vizuri. Nikupe mfano mzuri, vifaranga vya kuku. Sasa labda tuseme vifaranga vya kuku viko 10, alafu viko pamoja, alafu kakifaranga kamoja kakabeba panzi kama chakula kanataka kale, alafu wale wengine wote wakaona, unafikiri nini kitatokea? Kata tafutwa, kata pigwa vita, kata gombaniwa, kata fukuzwa, kata kimbizwa, yaani mpaka kieleweke, mpaka kaachie huo msosi, alafu wanaupiga wengine, wanautumia wengine. Ndivyo ilivyo. Kuna kitu umekibeba, kuna kusudi la Mungu ndani yako umelibeba, kuna kipawa kipo umekibeba, kuna kipaji fulani unacho, lakini sasa watu bila kujua, kule rohoni kuna vita vinapigwa, yaani vinapigwa, hatoki mtu hapa, hatoki mtu hapa, ta, ta, ta. Hatoki mtu hapa, hatoki mtu. Na wewe bila kujua unajikuta unalia, he jamani, Mungu umeniacha, nimekukosea nini? Walai, nimekukosea nini? Utapiga makelele vya kutosha, lakini sio kwamba Mungu amekuacha, kuna kitu. Sasa ukishagundua hiyo, maana yake hicho kitu ndicho kinachokupa hatima kubwa ya maisha yako. Yaani wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu, hujui tu, ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Kuna somo nimelifundisha, mbinu 4 kwa mujibu wa kisaikolojia kugundua kusudi lako duniani. Ni semina day ya kwanza hadi day ya 3. Lifuatilie, litakubadilisha maisha yako yote. Lakini kabla hujalifuatilia na kabla hujamaliza klipu hii, nimesema subscribe, alafu ubonyeze hiyo alama ya kengele, utakuwa unapokea mafundisho yetu yanayofuata. Sasa namna ya kugeuza maumivu yako au faida, nikupe faida hizi za maumivu ili ujue sasa kugeuza. Faida ya kwanza ya maumivu, maumivu yanakupa uwezo wa kuchukua maamuzi yale magumu ambayo huwezi ukayachukua hivi hivi. Kuna maamuzi ambayo upo tu umerelax, hata ukiambiwa Chukua maamuzi uweze ukachukua, ila yakitokea maumivu fulani hivi yakakupiga, utajikuta sasa unalazimika kuchukua maamuzi. Maanake maumivu yanakufanya uchukue maamuzi, uende level zingine za juu za hatima ya maisha yako. Lakini maumivu hayo hayo yanakushupaza. Kuna vitu unajikuta unavijua, yani mwanzo haukujua, lakini ukajikuta unajua, ukawa shupavu. Hata kama ukikutana na majaribu mengine au ukakutana na mtu anayekutana na majaribu kama hayo, unaweza kumwambia sikiliza wewe, mimi yalinikuta haya na haya na haya na haya, sasa la kwako ni dogo. Sikiliza, hakuna kukata tamaa mtu hapa, hakuna kufa mtu hapa, ni kusonga mbele, haijalishi nini. Kwa hiyo utakuwa strong. Lakini pia maumivu hayo hayo yanakufanya uwe jasiri na uwe mkuu katika kesho yako. Yaani maumivu unaweza ukapata alafu ukalipiza kisasi kwa kufocus kwenye jambo fulani, ili huyo aliyekupa maumivu aone baadaye ukuu wako jinsi ulivyo, alafu aanze kujuta. Na ndio maana maandiko yanasema muombee adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Kuna kawimbo nakapenda sana kanaimbwa, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Yani sio mchezo. Healthy life to you. Na wewe muombee tu, muombee tu, muombee tu. Inauma, ni kweli inauma, ila muombee tu. One day, one day, ipo siku atakuja auone ukuu wako. Hata kama atakuja auone ukuu wako akiwa bibi kizee au akiwa babu kizee, babu, atakuwa anajuta, atatoa wosia kwa vijukuu na watoto, atatamani kukuona lakini haitawezekana. Wewe msamehe, wewe samehe, wewe usijikatie tamaa kwa kuwa labda umeumizwa, usijikatie tamaa. Pengine labda umefeli sana, umefeli sana, umefeli sana. Usikate tamaa kwamba labda hautaweza tena kuinuka. Hata kama umefiwa, wapo watu ambao watainuliwa juu yako. Lakini pia maumivu yana kazi ya kukusaidia pia, yana uwezo pia wa kukusaidia, nimesema kuamua, lakini pia yanakusaidia kuwa shupavu, yanakusaidia pia kuwa jasiri, lakini pia maumivu yanakufanya uwajue watu, yanakusaidia wajue watu. Kuna watu wapo duniani, unavaa vizuri, wanavaa vizuri, unacheka nao, pengine hapo unajikuta hawajui, lakini siku utakapopatwa na wakati mgumu, unavaa nguo mbili tu, hauli chakula, hapo ndipo utaanza kuwaona wanaovaa vizuri hawana time na wewe kabisa, wanaondoka kwenye maisha yako, wanaenda huku. Lakini yupo mmoja tu atakayebaki na wewe, akikusaidia, akiumia na yeye pamoja na wewe, yani mnaumia pamoja, maumivu yako mnashare na yeye, lakini pia anakusaidia kwa namna fulani fulani. Huyo ndiye rafiki, huyo ndiye mtu. Kwa hiyo utajikuta unawajua marafiki wazuri wa kwenda nao juu ya hatima maisha yako, lakini pia kuwajua watu kwamba watu ni wa aina hii. Si hivyo tu, maumivu pia yatakusaidia kuwajua watu sahihi zaidi juu ya maono yako, kwa sababu kuna watu wengine hawatakuwa sahihi juu ya maono yako, utajikuta unawajua. Umeona? Lakini si hivyo tu, pengine pia haukuwa unajua madhaifu ya mtu, haukuwa unajua pia madhaifu yako, lakini ukajikuta unaingia kwenye maumivu mpaka anakufanya ujue madhaifu ya mtu huyo, au ujue madhaifu yako mwenyewe na uweze kurekebisha. Kwa hiyo maumivu ni fursa, yageuze. Usiache maumivu yapite, yapite, yani yapitie kwako. Yakipitia kwako, yaambie oya, oya, ninakugeuza kwa jina la Yesu uwe faida kwangu kwa namna hii. Unakuwa shupavu, unakuwa shupavu, unakakamaa. Ni kweli inauma, yani ni kweli inauma, inauma sana, lakini yageuze hayo maumivu sasa ili yawe faida kwako.
Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe. Pengine labda wewe haupo kwenye maumivu yoyote, lakini kuna mtu unamuona yupo kwenye maumivu, unaweza ukamtumia pia linki hii, share kwake ili asikilize ujumbe huu. Lakini pia unaweza ukacomment, pengine labda yaliwahi kukukuta pia ukapitia hatua gani mpaka ukapona. Unaweza ukaweka hapo comment ili na wengine wajifunze, waone ushuhuda kwako pia. Health life to you.